Mi kwa jina naitwa Judith Namwereni, ni meneja biashara wa MTUWASA. Kwa kweli changamoto zinatupata kwa upande wa biashara yetu, yani kwa upande wa huduma ya maji. Hasa hasa changamoto kubwa ni upotevu wa maji. Maji tunayozalisha 100% hatuyapati kule kwa wateja. Na hiyo inatokana na vitu vitatu mfano vikubwa. Kwanza, wateja wetu kutokuwa waaminifu. Wateja wengi sio waaminifu, wanaiba maji. Wanajiwekea miundombinu kabla ya mita, kwa hiyo wanatumia bila kuhesabiwa yale maji. Cha pili ni miundombinu, yani tunaita leakage, kupasuka baadhi ya miundombinu, maji yanamwagika muda mrefu, baadaye huwezi kugundua. Utakapokuja kugundua tayari inakuwa muda umepita mrefu. Cha tatu pia tunapata hiyo non revenue water inakuwa kubwa, hiyo upotevu wa maji pia kwa sababu ya hatuna chujio, kwa mfano alivyozungumzia technical manager. Kwa hiyo utakuta mita zetu nyingi za maji likitoka lile tope linaathiri zile mita. Kwa hiyo mita nyingi zinakuwa zinasimama. Kwa hiyo maji yanapita tu bila kuhesabiwa. Utakuta kwa wateja wengi tunafanya kila mara, kila baada ya mwezi kwenda kusafisha mita. Bila bado utaenda mita nyingine imecollapse kabisa kutokana na hiyo kukosa kule chujio. Lile tope lina affect mpaka kwenye mita za wateja. Ila hasa hasa hii wizi wa maji, kwa sababu mtu anapoiba maji unaweza kukaa miaka 2 usimgundue. Japokuwa tunawabaini wengi, lakini naweza ukakuta amechukua muda mrefu sana amekunywa maji bure. Kwa hiyo tunawasihi tu wananchi usifanye hivyo, wanakuwa wanatuhujumu. Nadhani hizo ndio changamoto kubwa ambazo zinatusumbua kwa MTUWASA upande wa kuboresha huduma yetu au kwa upande wa biashara. Kwa hiyo utakuta maji hatuyauzi yote. Japokuwa watu wengine wanakunywa, lakini hayajahesabika katika mita mle tunamopima.